Haya, mje vipenzi vyangu, mje mje, kumekucha na makucha yake, umbea ni afya. Mje mpate afya ya akili, mpate afya ya ubongo. Mchangamshe ubongo, mchangamshe ndonga hizo. Basi bwana, nimemleta kwenu Diamond Platnumz Nyamdomo, kaka Nasibu, Nasibu kichwa, kaka mwenye diamond zake, mwenye almasi zake, wewe uogopi? He. So nyinyi mnaovaa mabati, mwenzenu jina lake Diamond na anazivaa kweli Diamond, yani anazivaa kweli kweli. Sio wenyewe kina Abdalla Chuchunde wenzangu mnavaa mabati. Jamani, angalieni shingo zenu hizo, mtakuja kuishia na kansa mwisho wa siku, msumbue watu, mwanze kuchangiwa michango mpelekwe India. Una hela ya kuvaa dhahabu, kuvaa silver, kuvaa diamond, acha kuvaa mabati. Nyinyi kina Abdalla Chuchunde kaka zetu wa mtaani, mkimwona Diamond kavaa, na mimi naenda kununua cheni kaa Diamond, unaenda zako Manzese pale, unanunua cheni yako, utandika sokoni, unanunua cheni lako la bati, unakuja kuvaa. Kisa limefanana na Diamond. Diamond mwenzio anavaa madini, wewe endelea kuvaa mabati au upate kansa ya shingo, mtusumbue kwa changia michango kwenda India. Na hali zenyewe zilivyokuwa ngumu, tutawaacha hivyo muugulie Mloganzila. Basi unaambiwa nimemleta kaka Nasibu, kaka Diamond mwenye pesa zake, kaka mwenye mziki wake. Namba moja anashika yeye, namba mbili yeye, namba tatu yeye, alafu ndo anafuatia wengine. Wewe uogopi? Aha, mi naogopa. Najua kuna timu Konde, kuna timu Kiba hapo, mtakasirika, mtanichamba, lakini kila mmoja anamsifia kwa wakati wake, kwa nafasi yake. Nikimleta King Kiba namsifiaga hapa, sio kwamba simsifii. Nikimleta Konde Gang namsifiaga hapa, sio kwamba simsifii. Na mtu yoyote akivurunda, nikimleta hapa, hii ndo mahakama ya michambo, na mchamba anaishia zake. Sijui mnanielewa. Basi bwana, kuna mwanadada anaitwa Official Gach, ni mwanamuziki anaitwa Gach. Huyo hapo unayemuona hapo alovaa minguo yake meusi na meupe kama mganga wa kienyeji, huyo ndo anaitwa Gach. Ni mwanamuziki kwa watu ambao hamumfahamu, anaimba Bongo Flava. Anajikuta Zuchu mwenyewe, anajikuta kafanana na Zuchu. We Zuchu wapi ndugu yangu? Zuchu atabaki kwa Zuchu. Zuchu atabaki kwa Zuchu. Na wewe Gachi utabaki kuwa Gachi. Alafu muangaliege na majina mnaojipa. Mnajua, yani subiri niwaibie siri. Iko hivi hivi, unajua kwamba mtu yoyote, naongea na nyinyi mashabiki zangu kwanza, huko mkitaka kuanzisha vitu vyenu tofauti, aidha wewe ni msanii, aidha wewe kwenye biashara, aidha wewe kwenye kitu chochote, make sure unatumia jina lako halisi, na hata kama utalibadilisha usilibadilishe kwa asilimia kubwa, badilisha kidogo. Kwa mfano nimesemea Zuhura anaitwa Zuchu, amebadilisha kidogo kwa sababu kuna sababu kuu ambazo unazokuambia utumie jina lako, ama ukilibadilisha usitoe herufi zote, yani badilisha kidogo. Sio kwamba wewe unaitwa Abdalla basi lile jina wewe unaenda kulibadilisha kabisa, unajiita Mzunde, yani umetoka kabisa kwenye ile Abdalla, unakosea. Yani unakosea. Kwa sababu gani unakosea? Na waibia siri. Jina lako la kuzaliwa lina energy kubwa sana. Yani jina lako wewe la kuzaliwa lina energy kubwa sana, lina nguvu kubwa sana, na lile ndo linatembea na nyota yako wewe. Sijui mnanielewa. Mimi nitawaletea, kuna vipindi vingi nitawaletea ili watu wajitambue. Nitaleta, ukiachana tu na michambo, kuna vipindi nitashusha vinavyohusu wanawake, vinavyohusu wanaume, vinavyohusu nyota na kila kitu. Jina lako wewe la kuzaliwa linabeba, lina energy kubwa sana, lina nguvu kubwa sana. Penda kulitumia kwa sababu nyota yako inatembea na jina lako. Unapotoa jina lako Abdalla ukaenda kujiita Mzunde mfano, nyota unaiweka katika hali gani? Katika question mark. Nyota inatembea na jina lako, Mzunde inatembea na kivuli chako. Unakuwa tayari umetoka, unaishusha nyota yako, zile energy zinashuka. Kwa hiyo mnapoanzisha biashara, jitahidi muanzishe kwa majina yenu. Jitahidi sana muanzishe kwa majina yenu. Kama unaanzisha kwa jina tofauti, utajikuta unahangaika sana, unahangaika sana. Alafu mwisho wa siku unakuja kujaribu kusema ngoja nirudishe labda jina langu, unakuja ukuta jina lako ndo linafanyeje, linaenda, kwa sababu jina lako lina energy, lina energy, lina nguvu kubwa sana. Mjaribu sana kutumia majina yenu, alafu muone kwenye biashara zenu na kwenye mambo mengine yanakuwaje. Kwa mfano hata sisi waigizaji, mimi kuna baadhi ya movie zingine nimetumia jina langu.
Yaani unatumia tu jina lako, ah, mimi nitatumia jina hili, afu unakuta sasa ndo lile lina nguvu, yaani hata unashangaa baadhi ya zile kazi zinakuwa zina naniliu tofauti yani na ukitumia hivyo. Kwa majina yenu jamani yana energy kubwa, msiache kuyatumia. Basi bwana huyu anaitwa Gachi, jina lake la mziki, lakini jina lake halisi sijui anaitwa nani nani huko, anajua mwenyewe, shauri yake, sitaki hata kulijua. Basi bwana, ndio maana unachelewa kutoka, unajiita Gachi, umetoka nje ya jina lako kabisa. Basi bwana, niwaambieni kitu, iko hivi, iko hivi. Huyu bwana alifanyiwa interview juzi kati hapo Wasafi, akawa anasema Diamond ni mwanaume mzuri sana, ni mwanaume anavutia sana, na katika yani tuseme kila ndoto ya mwanamke ni kuwa na Diamond, kudate na Diamond. Yani katika kila ndoto ya mwanamke ni ana ndoto ya kudeti na Diamond. Sijui mnanielewa? Kila mwanamke ana ndoto ya kudeti na Diamond. Kwa Tanzania hii hakuna mwanamke ambaye anaweza kumkataa Diamond, hakuna mwanamke ambaye hana ndoto ya kudeti na Diamond. Kwanza wewe Gachi, nataka nikusawazishe na nguo zako za mganga wa kienyeji na hilo tunguli lako uloshika. Mtoto mdogo unafanya video za matunguli matunguli, mwisho wake nini? Unaweza ukawa mchawi uzeeni. Nataka nikusahihishe, sio kila mwanamke ana ndoto za kudate na Diamond kama ulivyosema, kwa sababu kwanza utambue kila mtu na choice yake. Kila mwanamke ana choice ya mwanaume anayempenda. Sio kwa sababu wewe na tamaa zako na umalaya wako wakati unaojiwa hapo Wasafi ukaona ukisema hivyo labda ndo utatembea na upepo, utatembea na kii, labda ndo Diamond atakutafuta au ataona anapendwa akaachwa Zuchu ukachukuliwa wewe. Hawezi labda akaachwa sijui nini, hiyo sisi haituhusu, I don't care. Anaweza akakuchukua akaenda akakulala, mwisho wa siku akakuacha. Kwa sababu kujirahisisha. Mimi kila siku nawaambia wanawake mnajirahisisha. Unaulizwa kabisa kwenye interview, kweli Diamond, nampenda Diamond. Sasa mimi jamani nitakataje kudate na Diamond? Unampendea nini? Oh, ana lips nzuri. Huo ni umalaya mtoto wa kike. Kwanza huo ni umalaya na huko ni kujidhalilisha. Niwaambie kitu, huo ni umalaya na huko ni kujidhalilisha. Ushaelewa? Mtoto wa kike huwezi ukasema hivyo, ukamzungumzia hivyo bwana wa mwenzio. Alafu huyo Diamond wako unaosema kila mwanamke ana ndoto ya kudate na Diamond, kiufupi wengine hatuna ndoto hizo, kwa sababu Diamond wengine ni kama kaka yetu, na Diamond kuna wanawake wengine ni kama mama zake na wengine kama dada zake. Kwa hiyo Tanzania hii sio kwamba mna watu ambao hamna akili timamu kama wewe au mna wasichana watupu. Kuna wengine wenye umri mkubwa. Sasa unasema Tanzania hii wanawake wote wana ndoto ya kudate na Diamond. Kuna umri wa mama zake, kuna umri wa dada zake, kuna umri hivyo. Kwa wengine ni kama dada, washikaji, mama. Kwa akili yako fupi usichanganye na wenzio na kusawazisha. Upo Gachi?